Mheshimiwa Spika, wanasema wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Nakubaliana na performance yao, lakini unapozungumzia timu iliyojiandaa kiwakilisha vyema taifa letu ni Da Young African, kwa kuanza kuchukua ubingwa mapema kwa gepu kubwa zaidi ya pointi 10 mpaka sasa hivi hamna namna. Na hii haijaja, ni maandalizi mazuri ambayo tumejipanga wanayanga, hakikisha tunaenda kuipeperusha bendera yetu vizuri.
Haya, asante sana. Mheshimiwa David Cosato Chumi, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, mimi nataka nijielekeze kwenye mambo ya msingi na kwa sababu hiyo siipokee. Waheshimiwa wabunge, naomba mnisikize vizuri. Mheshimiwa Spika, ninataka nitoe ushauri wa muhimu sana. Mwakani tutakuwa na timu nne. Tulishakuwa na timu nne, lakini yaliyowakuta wale tunawaita wanajeshi wa mpakani, biashara, wakaishia njiani kutokana pengine na kukosa uzoefu wa namna gani unatakiwa ujipange unapokwenda kimataifa, pamoja na kucheza na kadhalika. Mheshimiwa Spika, nikufahamishe kwamba kushiriki kimataifa kuna mambo mengi, na hapa niwaombe TFF watusaidie sana zile timu ambazo zitakuwa zimepata nafasi kwenda kushiriki kimataifa, ikiwezekana wawape hata liheso. Kwa mfano, ninakumbuka biashara walienda Djibouti siku hiyo hiyo, wakashindwa kwenda Libya, kwa sababu unapoenda nje lazima ujue, je, ile nchi unayoenda, je, unahitaji visa? Je, na kama unahitaji visa ni ile referred visa ambayo inabidi uombe ni advance, au unahitaji visa ambayo ni visa on arrival? Haya mambo yote ya logistics haya lazima uwe na weledi nayo. Ndio maana natoa wito kwa TFF, hizo timu nne zitakazoshiriki michuano hiyo ya kimataifa wawape hao mafunzo. Na hapa natoa wito kwa vilabu vyetu, kama ambavyo tunao wasemaji katika vilabu vyetu, ifike wakati sasa, kama ambavyo tunao madaktari katika timu zetu, ifike wakati sasa tuwe na maprotocol officer kwenye vilabu vyetu. Mimi nimefanya kazi foreign affairs, nimefanya kazi idara ya protocol. Mtu wa itifaki ni muhimu sana, kwa sababu ndio anashughulika na logistics zote. Je, timu ina pasipoti? Wachezaji wana pasipoti? Masuala ya visa, mambo ya airline, kwamba je, hii route tunaoenda tuunganishe wapi au tufanye vipi iwe route fupi, timu isifike imechoka. Kwa hiyo ndio maana naendelea kutoa wito kwa TFF na serikali, maana tunaweza tukawa tunapata timu nne, nafasi nne kila mwaka. Simba wanatoka jasho, wanatubeba, tunakuwa na timu nne, lakini zikifika kule zinaishia njiani. Naomba hilo waheshimiwa wabunge tulichukulie kwa uzito sana.